Umekutana nini wewe?
Hii si hatari.
Naomba kijana mmoja akamsaidia kumuingiza ndani.
Kaumia sana.
Mimi mwenyewe sijui chochote.
Pisheni, pisheni, oya pisheni hapo. Pisheni kwanza.
Jamani, nahitaji utulivu wa hali ya juu. Mimi ndio mama ya shughuli niliyoalika hapa. Sasa nazungumza hivi, shughuli bado inaendelea. Yule kayatafuta, mwache ayapate.
Lakini shangazi, si mtu kaumia lakini pale.
Usiniharibie shughuli. Siku haijirudii. Ndio maana pale nasema jambo tunalo tunatamba nalo. Mwali hajalogwa, shangazi mtu hajalogwa. Mambo lele lele jamani. Tuendelee. Bonge kaniletee mwali wangu.
Mwanangu leo kola wa mama mkiwa, ni mgwele choni mwanangu mama yake mkiwa.
Vipi, sura umeelewa? Maana nimefanya yote niliyofundishwa na fundi wangu. Nimependa.
Kwa mwenyewe unajua unamaliza mwenyewe.
Ndio, sio mambo niliyofanya hapo sio mchezo.
Alafu wewe umekeketwa.
Nimekeketwa. Sio hadi kijasho kinakutoka. Mama.
Umekeketwa? Hivyo unajua uko sahihi mwenyewe? Mwanamke gani hauna hata ladha? Alafu nakaa karibu yangu, msogea huko kwanza.
Sasa jamani, maneno yote hayo ya nini jamani? Kwani hujapenda?
Makabila mengine bwana, mwanamke hauna hata ladha, kama anachimba shimo, kama mboga sijui ilokosa chumvi. Alafu hivi sio vitu vyangu. Mwanamke kutolewa antena, yaani unakuwa hauna thamani. Sasa sikia sasa. Empotea kwangu.
Jamani, kwani mimi nimekufanya nini? Kwani hujapenda jamani?
Nipende nini kwako? Toka.
Sasa mimi niende wapi wakati nimekuja kukuburudisha?
Toka kwangu. Nimekwambia toka kwangu.
Jamani, maneno gani haya?
Ukome. Utoke kwanza, toka kwangu. Toka kwangu.
Sasa mimi niende wapi?
Toka nenda kwenu, kwani kwenu huna wazazi, huna wazazi. Hem toka. Na uchukue nguo zako, toka. Toka kwangu, unakaa na subiri nini? Kwanza subiri hapo. Nashika nguo yako. Toka kwangu nisikuone. Toka kwangu. Nakwambia toka kwangu.
Kwanza unitishi mwanaume mwenyewe kibamia. Haunifikishi popote.
Toka ndo nakwambia, toka, hem toka.
Niache mimi nyo, muone uso wake hilo.
Toka huko. Toka. Na uondoke, nitakuitia mwizi. Na hakuna mwanaume yeyote atakaye kutaka mwanamke gani ulokeketwa.
Na kwa taarifa yako sasa nikwambie, mwanaume mwenyewe hauna chochote, kibamia ndo kimekujia hapo. La! Haunifikishi popote, nikwambie sasa ukweli wako.
Toka.
Sitoki na bado nasimama hapa. Kama una nguvu njoo nifuate.
Hem toka huko. Toka. Wanawake wengine hao. Hem tenda huko. Na usitaki kunifuatilie tena. Mimi siwezi kaa na mwanamke kama wewe.
Odi. Wenyewe. Nawasikia mnaongea tu hamtaki kunijibu. Hivi kwa nini wapangaji hapa nyinyi mna matatizo? Kila kukicha jamani naongea swala hilo hilo. Kitu ambacho mnakijua. Nyama ikipikwa jamani, haina udanganyifu, harufu hapa kote puya inanukia nyama. Jamani, sheria iko pale pale. Ukipika nyama na ubwabwa lazima umpe mwenye nyumba. Ukipika miharage kula mwenyewe. Sasa msijitanue mbavu jamani. Fanyeni kama ilivyo. Toeni mimi niondoke. Mtu haiwezi sheria akusanye makunguni yake aondoke nayo kwake jamani, aniache mimi. Toeni hivyo vitu jamani, mimi nimekaa hapa nje siondoki. Niko kwa sababu yenu hivyo. Yaani sinaongea na nyinyi huko ndani na maana hamnisikii. Na chumba chenu nimegonga na mnaongea mnawasikia. Kuchoshana huku. Mnajitia viziwi, mnajitia maharage yasiyoiva, si ndio hivyo? Ngoja niwetee jeshi langu. Kidati! Kidati!
Oya oya.
Njoo jembe langu.
Kuna nini tena hapo bi mkubwa?
Timu inaongezeka kama ilivyo.
Kuna nini hapo bi mkubwa?
Nusa vijiharufu kwanza, unasikia harufu gani?
Nyama.
Ndio nichokutia. Aha.
Alafu chumba hiki hapa.
Nenda mziki uko hapo.
Oya nyie. Mna vishanda. Fungua mlango, acha dharau.
Wanajitia vizia wakati wanaongea kabisa, wanasikika, wanasikika kunong'ona, hawajui ya Rabi.
Jamani majirani, kulikoni?
Kwa hiyo nyinyi shangazi yangu anapogotuka hapa mnafurahi, si ndio?
Jamani Kidoti, kuna nini?
Kuna nini nini hamjui kinachoendelea huko? Tunataka hizo nyama mlizopika ziko wapi?
Hivi jamani, sheria humu ndani sinajulikana. Kila siku unakuwa mgeni. Kama alivyosema, nyama inatakiwa na nyama iko ndani kwako, tena uzuri inasikika. Hivyo ulivyofungua mlango tena njoo pwia. Fanya utoe tumalize hizi kesi.
Shangazi, tumenunua robo tu kwa ajili yangu na mume wangu.
Labda nyinyi mnataka sio niongee na kauli gani sijui jamani.
Mke wangu, kuna shida gani tena hapa?
Unajua tena mume wangu.
Hapa hakuna tatizo jamani, sikilizeni. Hapa hakuna tatizo. Labda mnapotaka tena kama la mgambo nipige jamani, la mgambo likilia kuna jambo. Nyumba si kwa jirani kumepikwa nyama, si mwenye nyumba ale, si ndio hivyo? Nyama iko ndani kwenu, sheria itoke na mimi nile. Ndio ninachokitaka, wala sitaki kingine. Wala sina makelele na nyie. Sina ugomvi na nyie. Mkishindwa.
Shangazi, nyama yenyewe robo tu kwa ajili yangu na mume wangu.
Mke wangu, hebu naomba ingia ndani, kawaletee hicho chakula wape, tuachane na haya malumbano. Sawa mke wangu?
Mume wangu, chakula imepika kwa ajili yangu mimi na wewe.
Unaona sasa? Mume wako wewe anakuambia ukatoe, unang'ang'ania ile unatafuta wewe. Au mwanamke una roho mbaya wewe.
Mke wangu, naomba wapatie chakula hapo.
Changamsha miguu hiyo dada.
Ah, wewe una roho yako, una kitu chako peponi kwa Mungu. Ah, mkeo mbaya. Na kama utaendelea kuishi hapa, mimi nakutafutia mke mwingine.
Mambo si ndio haya bwana. Shangazi hizi hapa hizi.
Basi nenda kaziweke pale, andaa na maji nakuja. Sasa sijui juisi tunaipata wapi saizi.
Tena kununua.
Kama mna juisi basi nitakuletea eh.
Toka nje. Mke wangu, nakuomba sana. Sawa? Tutaenda kununua sokoni, tutakuja uandae mapochopocho, achana nao hao. Sawa?
Mume wangu, mimi njaa inaniuma afu nimechoka kupika.
Sawa basi nitakuja nikusaidia hata mimi mke wangu.
Kila siku nakwambia tuame kwenye nyumba hutaki. Mume wangu, tuame tuame hutaki.
Hebu ache bana, twende. Twende basi ndani. Hebu achana nao. Sawa?
Haya mume wangu.
Haya.
Yaani haya masuala ya kukaa nyumbani kufanana na nyumba mimi nimechoka nayo. Tunakaa mpaka tunafanana na ukuta. Tumeshinda nini kwenda kutafuta kazi?
Posti. Acha. Yaani ni heri umeanza hilo. Mimi mwenyewe nipo kwenye kichwa hapa.
Maana naona una FF yule pale anakulinda. Mimi tena nimekaa hapa niko peke yangu.
Sasa wapi shoga yangu? Maisha yani ya kusubiri mwanaume.
Nasemaje? Nasemaje? Asema hivi. Hii nyumba mmezoea kuroga. Mnaroga mpaka. Mimi hapa sirogeki. Huko ulipotoka nimeaga. Nyuma nimeaga, mbele nimeaga. Kiujumla kote nimeaga. Kwa hiyo sirogeki. Kwa sababu ni mwenyewe shangazi mwenyewe ni mwangu.
Mnachoshangaa kitu gani? Kitu gani kinachoshangaza? Nyie mbwa naomba mtulie, mkae kwa kutulia. Na mkiendelea kunifuatilia tu, nawapa notisi zenu. Mchana kwa upe nyumba mtaihama. Niacheni na mpenzi wangu na ninatamba naye. Haya wahusu.
Hadi mimi naegea nosi. Bwana wewe kwa. Kidogo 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 kidogo.
Hey. Shangazi, kumbe mbwa. Kumbe ndo maana ulipi kodi kumbe hapa wewe. Shangazi, haya mambo gani haya? Hivi mlevi atakupeleka wapi? Siku tena aibu hivi. Wewe mlevi, wewe kumbe ndo maana hapa nyumbani ulipi kodi. Kumbe unanigongea shangazi yangu.
Wewe.
Sali au sio?
Tulia, tulia. Wewe bwana mdogo kabisa.
Oya.
Wewe usumbui mzigo hata kidogo.
Unajikuta mwamba afu unaniita mimi bwana mdogo.
Wewe.
Wewe mwanangu mimi sio bwana mdogo unajua. Mimi chengeo afu nishapinda unaniambiaje nani bwana mdogo?
Isipaka kabisa hiyo kwangu. Isipaka hivi nikiwekea hapa kweli nitakufa.
Kwa mwanangu wewe hujielewi.
Ah.
Hebu nipe simu yangu. Nikajua naongea na watu wenye akili zao, kumbe sheta tu. Wasema nimechukulia serious hili swala mwanangu, jiangalie. Shangazi, unatia aibu familia. Endelea kutap screen, mimi nitamalizana na wewe tu. Mimi napita hivi.
Shangazi. Wakati
Jamani, mnashangaa nini?
Vipi jamani? Wewe, wema jamani hapa chini.
Huyu amezima tu pombe.
Jamani, hebu tumpelekeni jamani ndani. Hebu tumpelekeni ndani.
Jamani ulevi huu. Jamani huyu naye.
Mimi lazima kwa lazima niseme, eh? Haiwezekani mimi nimeacha ndani 15,000, eh? Chakula michipsi yangu wewe nipige pombe. Mtu anakuja anachukua hela. Hela anatafuta kwa ugumu na inamisha kiuno kinasuguka, lakini anachukua hela. Unaweza kukubali hapo? 15,000 sikuti. Yes.
Da. Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe nimechoka haya matendo. Nashindwa hata nifanye nini yani.
Jamani. Mimi nimeona ni heri nyamaze. Maana nimewasikia wote mnaongea we. Sasa ngoja niongee na mimi. Majanga humu ndani nimechoka. Kila siku likiisha ila kuja lingine. Ukiandika tungo kidogo kuja unaikosa. Na huyu si mwingine, ni Mabelo tu, huyu sio mtu mwingine. Kila kitu mtaa mzima Mabelo.
Shangazi, vipi tena mbona nipo ndani mabelo mabelo? Mabelo brand sana mtaani hapa.
Haya, ongeeni mlichokuwa mnakiongea.
Mabelo, we mwizi.
Wewe dada koma wewe. Afu wewe ndio kukata kilimi chako iko.
Jamani, basi naombeni utulivu kwanza. Mshaongea, nishawasikiliza. Lengo la kunitoa ndani kunileta hapa kwenye kikao ni tusikilizane. Lakini nyinyi kumbe mnakuja na dhana zenu. Tayari mshamzania. Mwizi nani? Mwanangu mie, si ndio hivyo? Ndo kaiba. Dhana mbaya jamani, mna uhakika na hicho kitu?
Mume wangu, nimechoka na tabia za humu ndani. Baba, tumechoka. Sasa tumefika mwisho. Mabelo, tumechoka. Tumefanya nini? Tumeshangaza tunamtetea mwanao.
Bwana wewe acha kuimba tarabu. Wewe fanya la kufanya hapa ile ile baridi tu.
Sawa, leo nimeenda kwa mganga baba. Kanipa dawa hii hapa. Hii. Leo mwizi hapa hapa. Linabumbulika hapa kwa mbele zetu. Huu ndo mwisho. Za mwizi ni 40. Sasa ngoja niwaonyeshe. Dawa hii hapa. Hii. Dawa yetu hiyo. Mwizi wetu leo tunakufuma. Na ni wewe lazima utanasa pale. Jamani, tunaanza sheria. Lazima kila mtu apite kwenye ule mstari pale. Kila mtu lazima apite pale.
Kwa hiyo wewe huo mtego wako wa kuku utanasa mimi.
Baba.
Hata wewe.
Jamani, mnabishana, mimi naanza mimi.
Ngazi unaona?
Bro, fuata hapo.
Hamna kitu, pita mwanangu hapo, mikazo tu. Kuna waganga da hapa.
Pita baba, pita.
Wewe ngoja. Yaani hapo kumbe kupita rahisi.
Pita. Pita baba.
Ya hapo tu rahisi.
Shangazi, zamu yako nawe pita.
Pita wewe kwanza.
Ha. Sasa mimi ndo nienda kwa mganga, napita. Huyo huyo. Sina hata baya. Ha. Tunawasubiri nyie.
Wewe Mabelo, si uvuke?
Yaani nyinyi mapaka mnajua mimi mtanasa mimi.
Wewe.